Kauli kwamba mlizungumza sana kabla ya mechi, kuna kauli imeenea sana hapa mjini, wanasema kwamba kamdomo kamewaponza. Unakubaliana kwamba kamdomo ndicho kimesababisha leo hii mfungwe goli zote hizi?
Wangeshinda basi 10, wangeshinda 10 kama kamdomo kametuponza.
Tano ni za kawaida.
Wangeshinda 10, 5 za kawaida. Kwani si timu kibao zimeshafungwa 5? Afu umeongea jambo la msingi kweli sana. Yaani 5 zishakuwa za kawaida. Watu hata washtuki ukishinda 5. Kwa sababu karibia timu nyingi zimeshafungwa 5-5 hapa. Uongo?
Kweli.
Kwa hiyo kamdomo wala akawaponza.
Kama kamdomo zingekuwa 10 wangeimba kamdomo hasa 5 tu. Haya.
Wao wenyewe hawajashangaa.
Wao wenyewe hawajashangaa, washazoea. Na timu nyingi tu hazijashangaa.
Zungumza na wana Babati.
Pole sana mashabiki wetu wa Babati, kuna ambao walikuwepo uwanjani hii leo. Tunasikitika. Hatujafanya vizuri leo, hatukufanya vizuri pia hata kwenye mchezo uliopita tukiwa nyumbani. Hayo yameonekana, naamini tunakwenda kurekebisha na siku za faraja ziko usoni, watu watakwenda kufurahi. Na niwakumbushe jambo, duru ya kwanza tulianza hivi hivi kama mnakumbuka. Si ndio? Tunapigwa, hatuchezi vizuri, tulivyojipata sasa. Ni mwendo kumpitia mtu 3, 5, tunakusanya matuzo tu. Kwa hiyo msijisaulishe jamani. Si ndio?
Pamoja na ubora wenu, lakini mnyama Simba Sports pamoja na Mwananchi Young Africans hamjafua dafu mbele yao.
Ni bahati. Huu uwanja huu hatuna bahati nao Isaya huu. Huu. Na ndio maana watu wanataka kuhama pia. Hatuna bahati nao. Ha? Na tukafungwa mabao 5. Leo imetokea, kwa hiyo inahuzunisha sana. Inahuzunisha, lakini lazima tukubali. Huo ni mpira, hilo lishatokea. Kwa lazima tukubali kwamba tumeshafungwa, lazima focus iwe mbele kwa sababu kuna mechi nyingine nyingi zinakuja hapa mbele yetu.
Wanasema mdomo ndio mwaponza nyie.
Sio kweli. Sio kweli.
Ni nini?
Sio kweli.
Kwa sababu mlizungumza mengi sana kabla ya mchezo huu.
Wametuzidi tu. Wametuzidi tu, lakini hakuna kamdomo, hakuna cha nini. Ingekuwa kamdomo angeshinda basi 7, 10, 15.
Hata tano nyingi semaji.
Nyingi, lakini kawaida. Mbona timu kibao zishafungwa 5? Kwani sisi ni wa kwanza memo kufungwa 5?
Sio wa kwanza.
So wa kwanza, kwa hiyo ishatokea na huu uwanja huu na wasiwasi na hatuna bahati nao.
Una matatizo. Usha kupoteza tena hapa na mnyama.
Mechi ya kwanza tulikula 4 hapa, leo 5, 9.
Jumla 9 sasa hivi.
Sasa huko kuna kuelekea lazima tutafute namna. Na ndio maana watu wanataka kuhama hapa. Sisi chukuchuku kaufanya nini huu uwanja?
Chukuchuku amekwambia lolote labda hajakupigia.
Najua. Najua huko sijashika simu muda mrefu, najua tayari kashafanya mambo yake na Masanga.
Simu zimeita.
Najua. Sasa sijui ameufanya nini huu uwanja?
Simu zimeita.
Huu uwanja huu.
Pengine tena mtakuja hapa.
Na wao. Tutakubali.
Mtakubali. Kwa hiyo inatosha.
Tutakubali. Hii inatosha.
Goli 9 nyingi.
Ujinga wakati wa kwenda tu bemo. Wakati wa kurudi wewe mjanja, hatukubali.
Isa, kwa namna ambavyo uliuangalia mchezo mpaka mnapoteza magoli 5, pengine nini ambacho kilikuwa shida kwa upande wenu?
Wenzetu walikuwa bora zaidi ya sisi. Wamecheza vizuri zaidi ya sisi. Nadhani mwalimu wao alitumia muda mwingi, naamini alikesha kuisoma Fountain Gate anachezaje, ubora wake uko eneo gani, tudhibiti maeneo gani ili tuweze kupata ushindi. So pongezi kwao, naamini wamefanikiwa kwenye hilo na ndio maana wamepata idadi kubwa mabao.
Swali kubwa ni kuhusiana na mchezaji wenu Mtenje Albano. Kwa namna ambavyo clip, kama ulipata nafasi ya kuitazama clip yake ilitembea sana kwamba yeye ameshacheza na Yanga mara nyingi lakini hajawahi kufungwa magoli mawili, lakini imepoteza mbele ya Yanga leo magoli 5. Pengine kauli yake hiyo imeiathiri timu ukiangalia.
Sitaki kuamini hivyo, kama tulikuwa ni wakufungwa tungefungwa tu hata kama Mtenje Albano asingezungumza. Alafu unajua yeye alizungumza fact. Alizungumza ukweli kwamba nimecheza na Yanga nikiwa Coast, nikiwa Dodoma, sija kufungwa zaidi ya mabao mangapi? Mabao mawili matatu. Kwa hiyo naamini ile hali itaendelea hata nikiwa hapa Fountain. Na sisi tunakwenda kushinda, na of course sisi sote tutakuwa tunaamini leo tunakuja kufanyaje? Tunakuja kushinda. Kama kutoshinda basi hata sare. Tulikuwa tuamini kama Yanga wanaweza akatufunga. Lakini mpira huwa anakupa kile ambacho wewe hukukitarajia kukipata. Ndicho ambacho kimetokea hii leo. Kwa hiyo Mtenje aliishi kwenye imani yake, na mimi naamini alikuwa anajimotivate, anajipa motisha kuelekea kwenye mchezo wa leo.
Lakini usajili wake wengine wanasema kama amepewa nafasi muda mchache sana toka tu amejiunga na siku chache amejiunga na amepewa nafasi ya kucheza.
Yeah, of course ni kweli. Ni kweli yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwenye hivi kipindi cha karibuni, na mwalimu aliamini kwenye uwezo wake, aliamini kwenye uzoefu wake, na ndio maana alimpa nafasi ya kucheza hii leo, na hajacheza vibaya though. Kwenye zile dakika chache ambazo amecheza kwenye nafasi ambayo mwalimu alimpanga acheze, hajacheza vibaya sana.
Nafasi ambayo amecheza leo watu wameshangaa wengi kumuona kwenye eneo la beki.
Yeah, of course.
Imekuwaje?
Lakini ukishakuwa mchezaji ni kama askari vitani.
Vita yoyote inapotokea, silaha yoyote unatakiwa uitumie ili tu upate ushindi. Kwa ndivyo ambavyo mwalimu alifanya, kwamba aliamini Mtenje akimpanga namba 2 atampa kitu. Na of course kwenye dakika ambazo amecheza, kama angekuwa hakumpa kitu, manake angemtoa dakika 10, 12, lakini amaliza dakika 45 zote. Kwa hiyo alifanya kazi yake vizuri, naamini mimi kwa macho yangu na kwa imani yangu pia.
Kuna labda kuna kitu ambacho kimepelekea ama kimewakosi nyie kwenye mchezo wa leo?
Tumefanya makosa mengi ya kujirudia rudia ambayo wenzetu waliyatumia. Kwenye kila makosa, tazama magoli yote ambayo tumefungwa ni individuals error za kimawasiliano, na hakuna bao zuri sana la kuvutia ambalo Yanga amefunga leo. Na ndio maana nasema hamna lipi pale memo kwamba ile bwana ile kichuma hiki.
Hakuna.
Unajua unaweza ukafungwa goli mpaka ukashtuka.
Ila Mzize sio?
Hamna. Sasa ni bahati nasibu tuna yenyewe, ni mistake tu ndogo ambazo hamna.
Kwa hiyo hilo hatuwezi kulita goli zuri.
Hakuna goli zuri leo ambalo limefungwa. Na ndio maana hata mashabiki wenyewe hawajashangilia vile ambavyo wao wanashangilia.
Kwa masuala ya
Unaona magoli ya Selemani Mwalimu yale, unamchukua mtu. Lakini unaona hivi sijui kona imegonga kule.
hali yake ikoje lakini Selemani Mwalimu?
Anaendelea vizuri na naamini kwenye mechi zijazo hapa katikati tuna mechi ya kombe la shirikisho la CRDB tarehe 23 tuna Simba, naamini atarejea kwenye hizo mechi zote.
Pengine mlikuwa mna miss kwenye mchezo wa leo, pengine angekuwepo angefanya kitu.
Yeah, of course tuna miss. Lazima tuseme wazi. Tuna miss Selemani Mwalimu, tumemiss leo, tulimmiss kwenye game iliyopita. Mimi imani yangu kwa beki zile za Yanga kwa namna ambavyo zilikuwa zinajichanganya, Selemani Mwalimu mipira miwili mitatu angeenda kwenye kibendera.
Kwa zinajichanganya leo.
Sana sana.
Nani alikuwa anajichanganya?
Wote walikuwa wanajichanganya changanya. Ni vile tu walipata mabao ya haraka haraka na mapema. Na ndio maana ilitufanya sisi tuna kazi kubwa sana ya kutaka kurejea mchezoni. Wakati mwingine ni ngumu sana kurejea kwenye hali yako ya kawaida ukiwa ushapoteza mabao mengi kwa haraka.
Semaji, mimi naamini kwenye bahati mbaya waga ni goli moja, mbili, lakini mpaka tano bado unasema bahati mbaya.
Hamna, kuna bahati mbaya mpaka 10 zinafika. Bahati mbaya 9, 8 zinafika.
Mmechukua somo gani sasa kama Fountain kwenye kupitia mchezo wa leo?
Lazima tufanye kazi zaidi kwenye duru ya pili. Duru ya kwanza imeshaisha. Kama tunataka kufikia malengo lazima tufanye kazi. Huo ndio ukweli. Wachezaji, benchi la ufundi, viongozi wote tushikamane kuipambania timu ili ifike kwenye malengo. Kwa hiyo mimi naamini hiki ambacho kimetokea leo kitatupa funzo na tutakuwa bora zaidi siku za mbeleni.
Tumalizie semaji kwenye swala la usajili, dirisha limefunguliwa lakini tunaona kama mko slow hivi kuongeza wachezaji ama wameshatosha eh?
Mimo tumetambulisha wachezaji zaidi ya watano na wengine watatu bado hatujawatambulisha. Ni swala la muda.
Kwa hiyo kama bado mnaendelea.
Swala la muda, na ndio maana nasema hii duru ya kwanza imeisha na tumepata funzo. Huko mbeleni anaokuja huyo wajipange, kila anayekuja ajipange vizuri.
Thank you, hatujaziona.
Bado zitakuja. Bado tuna mwalimu anajaribu pia kuangalia mahitaji ya nani aondoke nani abaki.
Zipo.
Yeah.
Mimi nimekupa pole, lakini bila shaka mashabiki wa Fountain na wenyewe wanahitaji kupata pole kwa kile ambacho kimewakuta hii leo, walioko Dar lakini pia walioko Manyara.
Ndugu zangu, tuendelee kushikamana. Haya maumivu ni ya kwetu sisi sote. Hili limeshatokea. Dakika 90 zikiisha, manake mpira unakuwa umeishia hapo. Focus inakuwa ni kwenye mechi zinazokuja. Bado tunawahitaji sana. Bado tuna mechi 14 za kucheza kwenye raundi ya pili. Hizo zote tunahitaji sala zao, maombi yao, dua na kila kitu ili kuweza kuyafikia malengo.